Nilishakwambia staili za kukojolea watu uache. Uache wewe. Wewe. Wewe utanifanya mimi nichelewe kwenye mambo yangu. Eh? Wewe ongea tu. Mimi nimekwambia hivi, ukikojoa unafua. Wewe siku hizi Yesu umenikojolea pale tumeenda kutembelea watu, unanikojolea mbele za watu. Uache. Uache wewe. Wewe. Nikwambia unakataa, alafu unanizomea. Unakataa kabisa, unanizomea. Ha? Ah. Bas. Bas, bas, bas. Nakupenda siku zote wewe. Bas, bas, bas. Oh, bas, bas, bas. Oh, shika, shika. Shika hii. Chukua. Kata hii. Ah. Bas, ay, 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 ay. Oh, oh, oh. Mwana. Bas. Oh. Umeona jamani? Umeona jamani? Umeona? Umeona?
Unajua, sikiliza basi. Kitu kinachonishangaza mimi kuona siku, wiki, mbili, tatu, mwezi, Bwana Devi kufumba na kufumbua amepanda cheo. Mimi hilo aliingia akilini mwangu. Yaani we unafikiriaje? Unalionaje kwa hili?
Mr. Ben,
Naam.
wewe hujaumia kama nilivyoumia mimi. Na kinachoniuma mimi na kunichanganya akili ni Bwana Devi kupandishwa cheo ghafla ghafla. Wakati kupandishwa cheo nitakiwa nipandishwe mtu kama mimi, au upandishwe wewe au Mr. Thomas.
Naam.
Lakini sio kama wao walivyofanya. Wakati sisi tumekuwa wafanyakazi wa muda mrefu kwenye kampuni hii, lakini isitoshe tunafanya kazi masaa yote. Au Mr. Thomas, wewe unasemaje?
Yeah.
Ukweli mimi nimewasikilizeni sana tangu mwanzo mpaka hivi sasa. Lakini tu mnatakiwa mkumbuke kitu kimoja. Kwenye group lolote la watu au kwenye organizations au kwenye ofisi kama yetu, huwa kuna uongozi na viongozi. Na kuhusu hili swala la Bwana David kupandishwa cheo, ni swala ambalo limeamuliwa na uongozi wa ofisini kwetu. Na kwa sababu viongozi wameamua, mimi sioni kama ni sawa kupoteza muda kiasi hiki kuongelea swala ambalo tayari lishafanywa uamuzi. Na kwa sababu swala hili limefanywa uamuzi, mimi naona tu kama Mr. Benny na Mr. Christian hapo mmeanzisha mambo ya umbea tu. Na mimi siku zote huwa sipendi umbea. Kama
Wewe, si tumekuwa wambea? Unaweza kutukana sio wambea. Unacheka nini?
Mr. Benny, Mr. Benny, calm down.
Unacheka nini? Si tunauliza sio tumekuwa wambea sisi.
Mr. Thomas, umerukwa na akili au kitu gani?
Unamsikiza huyu?
Mimi mnanifahamu siku zote.
Mr. Thomas, kwa sisi tumekuwa wambea.
Basi mimi nahisi sioni sababu ya mimi kuendelea kupoteza muda wakati na mambo mengi ya kufanya. Naondoka.
Huyu jamaa vipi? Mimi nifikiri anataka kuongea mambo ya maana, kumbe anaongea mambo ya kiutumbo. Unamwona?
Mr. Thomas.
Yes?
Nani amekuita? Hatukukuita. Hatukukuita sisi hapa.
Mr. Benny na Mr. Christian, siku zote naomba niwaambie, ukiwa na tumbo la sungura usithubutu kula chakula cha tembo. Elimu yenu ni ndogo sana, hamwezi mkapandishwa kazi.
Unatukana wewe? Unaona jamaa alivyokuwa na dharau?
Kwa hiyo bado unaendeleza matusi.
Huyu jamaa ana dharau huyu. Huyu sio bure, kuna kitu. Mimi nakwambia.
Mr. Benny,
Naam.
kuna kitu kinanisumbua akilini.
Ndio.
Huenda katika hili Mr. Thomas atakuwa anahusika.
Umeliona hili. Ili umeliona.
Haiwezekani mtu apandishwe cheo wakati mwezi mzima alikuwa hayupo kazini.
Sawa kabisa.
Haiwezekani. Hapo kuna kitu.
Sawa kabisa.
Devi,
Yes, boss.
unaweza ukanieleza kwa nini ufanisi wako wa kazi umeshuka?
Kivipi bosi? Mbona mimi naona niko sawa. Alafu kama kazi nafanya kama kawaida, kwa hiyo ukiniambia hivyo sikuelewi bosi wangu.
Na unaweza usinielewe. Unajua Devi, tangia umepandishwa cheo imekuwa ni lugha nyingine tofauti. Mmoja unachelewa kazini, ofisini kwako ukai. Sasa sielewi ni kwa nini unaamua kufanya hivyo.
Bosi, mbona kazini mimi nafika muda mwafaka, alafu nashinda kazini hapa hapa kila siku. Sasa ukiniambia kwamba mimi nachelewa kazini, sijui sishindi ofisini, nashinda kazini muda wote, nashinda ofisini kwangu. Unaponiambia kwamba mimi sishindi kazini naona
Devi, sijakuita tubishane. Si unanielewa?
Na sipo hapa kwa ajili ya ugomvi. Sasa ukianza kupandisha sauti, hata mimi nitapandisha sauti. Nimekuita kwa sababu nakupenda. Devi, tangia umepandishwa cheo, ufanisi wako wa kazi umeshuka. Ofisini ukai. Kazini unafika umechelewa. Wangapi wako nje wanahitaji kazi, Devi?
Bosi, mimi sio kwamba napandisha sauti. Najaribu kujitetea kwa ukweli nao ufahamu mimi. Nafanya kazi bosi. Unaponiambia kwamba mimi sishindi kazini, sifiki kwa muda mwafaka, unanionea.
Unaona hisi mimi sikupendi. Hayo ni mazingira ambayo yapo mimi kwa sababu kazini kila siku nipo. Sasa kama nisipokuona ni lazima niulize. Kwa hiyo ningekuwa mtu wa kawaida nisingekuita. Na kuita kwa sababu kuzungumza nawe kwa sababu nakupenda. Kwa nini nisingekutangaza huko nje?
Sawa bosi.
Devi, ni watu wangapi wanahitaji kazi, Devi?
Bosi.
Okay. Mwezi ulioondokea, mwezi uliopita, kuna fedha imepotea.